Okay bana, tumekutana na Sheikh Sharrif Majini, tumeamua tumtembelee nyumbani kwake Mabibo jijini Dar es Salaam, lakini kikubwa zaidi tunaelekea leo ni Idi bana, Idi ya kuchinja, lakini kuna salamu mbalimbali ambazo zimetolewa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini viongozi wa dini, lakini leo tumeamua tumtembelee Sheikh Sharrif Majini atupe salamu zake za Idi bana. Hebu tupe salamu za Idi na una mtazamo gani sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini leo kuna mengi yamezungumzwa kwenye mikono ya Idi.
Salamu zangu zaidi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuitekeleza ibada ya kufunga siku 10 hizi, lakini pia kwa kutekeleza ibada ya kuswali Eid al-Adha ambayo tumeswali asubuhi na ikiwa imeangukia leo siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya sikukuu pia kwa Waislamu. Tumeswali asubuhi na Ijumaa pia tumeswali. Kwa hiyo watu wameshachinja na watu wameshatoa sadaka, alhamdulillah rabbil alamin. Hii ni neema kubwa sana. Na salamu zangu za Idi ni za Watanzania wote kwa ujumla. Watanzania wote kwa ujumla. Ni salamu za Idi ambazo zinakwenda kwa rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, kwamba tunasema kwamba mwaka huu atashinda kwa kishindo cha 100%. Kwa nini nampa salamu zaidi Mheshimiwa Rais? Nampa salamu zaidi Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mafanikio makubwa sana kwa kipindi kifupi aliyoyafanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mtendaji kazi, mchapakazi, mwenye huruma, anajali maskini, anajali wanyonge, anajali wasiokuwa nacho na hata waliokuwa nacho wana nafasi yao. Kwa hivyo kwa kumpata rais kama huyu ni vyema kwetu sisi kama Waislamu na mimi kama shekhe nitumie kwa kumpa salamu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa maendeleo aliyoyafanya ndani ya miaka 5 na kuifanya nchi yetu kuwa katika uchumi wa kati, kiwango kikubwa kabisa cha Mtanzania. Nasema kwamba Watanzania wako tayari kwa uchaguzi, Watanzania wako tayari kumpitisha tena rais wetu kwa miaka 5, Watanzania wako tayari kuwapa wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakapambane ndani ya bunge, wako tayari kuwapa madiwani wakapambane katika halmashauri ili kuleta maendeleo ya wananchi katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wa Tanzania, nawasihi sana katika salamu hizi za Eid al-Adha, Eid al-Hajj, kwa ajili ya rais wetu mpendwa kwamba atashinda kwa kishindo cha 100% mpaka 1000. Tutumie fursa hii kuisherehekea sikukuu hii ya Idi kwa amani pamoja na watoto wetu. Tuwe na amani, tusipitilize furaha kupita kiasi, tule kwa wakati, tusile kwa kupitiliza zaidi, tushibe kwa kiwango, tusifanye vurugu, tulinde sheria za nchi yetu na maelekezo ambayo tumepewa na jeshi letu tukufu la Tanzania, lakini tuendelee kuiombea nchi kwa ujumla, haswa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Tumuombee rais wetu, tumuombee makamu wa rais, tumuombee waziri mkuu, tumuombee rais wa Zanzibar na tuwaombee Watanzania wote kwa ujumla tukiwa katika sikukuu hii ya Eid al-Adha, Eid al-Haji. Lakini nasema tena, salamu zangu kama Sheikh Sharrif Majini, nasema kwamba salamu zinakwenda kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Tunamwambia kwamba atashinda kwa kishindo na hakuna cha mgombea wa chama chochote atakayeweza kumshinda Magufuli. Narudia tena, sipepesi macho wala miwani, hakuna mgombea yoyote wa chama chochote atakayeweza kumshinda Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wagombea wa vyama vingine tunawasihi, nendeni mkajaribu kugombea ubunge au diwani, mnaweza mkapata kidogo. Na mwaka huu usipoangalia katika salamu hizi ambazo tumeziona na zina mambo makubwa, ushindi wake utakuwa historia ya karne ya sayansi na teknolojia, itakuwa ni historia kubwa kabisa duniani kote. Viva sikukuu, viva rais wetu John Pombe Magufuli, viva Watanzania, viva Bongo5. Asante sana kwa kuja kutaka salamu zangu. Asante sana.